Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, hakika leo tumekutana tena katika video nyingine katika uchambuzi na tafsiri za majina ya watoto wa Kiislamu. Na leo Allah amenijalia kukuwekea wewe uchambuzi wa video hii ya majina haya mawili ambayo huenda yakakuchanganya au huenda ulikuwa haujui maana zake za kutosha, ulikuwa unadhania ni maana moja ya jina la KARIM na KALIM. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuanze na majina haya mawili. Jina la KARIM ni jina maarufu sana na maana yake ni mtu mkarimu, mpole, mwenye huruma. Lakini pia jina la KALIM, jina hili la KALIM maana yake ni mzungumzaji, mwenye kuzungumza, au unaweza kusema pia mcheshi. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kuona ni jina moja, lakini hapa ni majina mawili tofauti na yenye maana tofauti. Jina la KARIM kwa re au kwa ara ni mtu mkarimu, lakini jina la KALIM kwa elo au kwa lam maana yake ni mtu mzungumzaji, mcheshi. Mpenzi mtazamaji, haya ndiyo majina mawili ambayo yanakaribiana katika usikivu wa kusikia, lakini yana maana tofauti na utamkaji wake yanakaribiana, lakini unatamka tofauti. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa uchambuzi wa majina haya mawili kwa ufupi kabisa. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfar kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud.